Sana katika hilo, lakini kama serikali sisi, kwanza serikali ukizungumzia masuala ya muziki, sawa, muziki una faida nyingi. Kwanza, sawa, unaongeza kipato, sawa, na kuleta ajira kwa jamii. Kiacha hayo, sawa, swala la muziki huu, sawa, pia unamsaidia yule mwanafunzi, sawa, kujieleza na kuwa mbunifu, sawa, kujieleza. Sasa anajieleza kivipi? Kwa kupitia, sawa, hizo mnazowafundisha hizo, tunasema kujieleza, lakini na kupata ubunifu, sababu muziki ni sanaa, sivyo? Yes. Kwa hiyo mtoto akijifunza hizo skills tayari unamuongezea confidence pia na namna ya kujieleza kwa kupitia muziki. Lakini pia huu muziki hauishii tu hapo, umekuwa ni chachu ya kuunganisha, sawa, tamaduni mbalimbali ndani ya jamii zetu na kuwaweka sasa jamii kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo yote ni kazi ya muziki. Kwa hiyo utakuta sasa kama nyewe mna mradi wenu wa Nile Blues Project, nadhani ni mradi ambao pia unakata across different culture. Sawa, lakini lengo likiwa ni kuiunganisha jamii, kuileta pamoja, lakini sio tu hivyo, na kulinda tamaduni zetu za asili. Sawa, kuziuisha na kuzileta, kuwalisisha hawa generation iliyopo na vizazi vingine vijavyo. Kwa hiyo sisi kama serikali tunalipongeza hilo, ni jitihada nzuri, na kama wadau na sisi kama serikali tutaendelea kuunga mkono popote pale mtakapohitaji jambo lolote lile la kuwezeshana au msaada wote ule, serikali sisi tuko tayari, tutaweza kusaidiana ninyi, kwa sababu najua serikali haiwezi kufanya kila kitu yenyewe. Ndio maana tunaitisha tunawalika wadau mbalimbali, sawa, kushiriki nasi katika gurudumu hili la maendeleo, kuhakikisha nchi yetu, jamii yetu inajikwamua kimaendeleo, lakini sio tu hivyo, na kulinda tamaduni zetu, sawa, kama Watanzania. Na ndio maana tumeendelea sisi kwa upande wetu kupitia muziki, sawa, tumeendelea kuhakikisha tunalinda hizi tamaduni zetu, sawa, kwa kufanya hifadhi, lakini sio tu hivyo, pia kuhakikisha kwamba miundombinu yetu ile ya nini ya makumbusho nini inalindwa kwa ajili ya kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Sawa. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza kwa sisi tuko tayari kama serikali, na kwa niaba ya mkurugenzi wa ajira Arusha niendelee kuwapongeza, lakini pia kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni na Sanaa nayoongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye pia ndio mbunge wetu na jambo hili lipo kwake, naye pia sawa anawapongeza kwa hili na yupo bega kwa bega nanyi, na pia kama mnavyofahamu ameendelea kuhakikisha sanaa hizi wasanii, sawa, mnaendelea kulindwa, haki zenu zinaendelea kulindwa, lakini na kuhakikisha kwamba mnasajiliwa.
Alafu kuna baadhi ya majengo hapa hapo limepita inaitwa Braille na Editing na standard 6. Kuna hii hapa hivi ni standard 7. Kuna kipindi cha ile uchaguzi.
Nadhani hata ninyi ndugu yangu tumeshafanya usajili, nadhani sisi ndio tuliowasajili, si ndio? Ndio, yes, BASATA. Kupitia BASATA tumefanya usajili. Kwa hiyo ni jambo ambalo mheshimiwa pia mbunge wetu ameendelea kusisitiza kwamba tuendelee kuibua vipaji, lakini na kusimamia hizi sanaa ili jamii iendelee kunufaika nazo.
Hata mwenye shule Mama Dina alizungumza vile vile kwamba mtoto hata awe na misonge, hata awe na A's, cheti kimeng'aa kina A's zote, lakini kama hana skills ambazo zinaweza kumsaidia katika kupambana na maisha yake, inaweza isiwe na msaada wowote. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi tunalithamini, tunathamini sana elimu ya aina hii, na kwa kweli nilitarajia kabisa mwenye shule asingelikataa. Ni jambo ambalo liko kwenye moyo wake, analithamini kama ambavyo na serikali yetu vile inathamini elimu ya amali. Kwa hivyo tunawakaribisha sana mje mwafundishe watoto wetu na kuonesha kwamba hili jambo linathaminiwa na shule yetu. Mwenye shule siku chache zilizopita alinipa maelekezo kwamba tunataka tuone miradi, watoto wakifanya miradi mbalimbali, wanaofanya kilimo tunataka tuione kwenye ratiba ya shule, Nataka tuone watoto wanaofanya tailoring, watoto wetu wanashona, wanafanya ushonaji. Na kuna mtoto mmoja alimshonea sketi Mama Samia, na tunaye na mtamwona mgeni rasmi huyo mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana shule hii inafanya, na kuna kijana mwingine kama nilivyoeleza, amefanya mradi wake, alianza huko Dodoma na baadaye, baada ya waziri wa ujenzi kugundua kwamba kuna mtoto mwenye kipaji, ilibidi amlete shuleni kwetu, na huyo mtoto tunaye, anaitwa Rizwani na mtamwona baada ya hapa. Lakini kuna vingi watoto wetu vile vile wanafanya kazi ya kuandaa mikate, wanaoka mikate, na tuna kituo cha namna hiyo shuleni kwetu. Kwa hiyo huu kwetu ni mradi mwingine wa ziada, na hiki ndicho tunachokitaka sisi katika kulea vipaji vya watoto wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, hili ni jambo jema kwetu na tunataka kwa kweli watoto wetu tuwalee katika mrengo wa aina hiyo. Asanteni sana na karibuni sana Trust St. Patrick.
Mradi huu unafadhiliwa kupitia Feel Free Grants kwa msaada wa ubalozi wa Norway na Uswizi kupitia Nafasi Art Space, na tunawashukuru sana kwa kuamini katika nguvu ya sanaa na utamaduni. Kupitia mradi huu tunatembelea shule 10 ambazo ni shule 5 za msingi na shule 5 za sekondari, ambapo wanafunzi watafundishwa kuhusu muziki wa asili pamoja na namna ya kutengeneza kutumia vyombo vya asili, yani nugu au adungu. Lengo letu ni kuhifadhi mila na desturi na urithi wetu wa kitamaduni, kuhakikisha kwamba haupotei kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Hiyo inasaidia pia kwa wanafunzi kujiamini. Unajua, mwanafunzi au mtu akishajua utamaduni wako unakuwa na confidence, unasimama mbele za watu unaongea kuhusiana na utamaduni wako, pia unakujengea pia fursa mbalimbali. Tunaamini watoto wetu watapaswa kujifunza teknolojia na mambo mapya, lakini pia wanapaswa kujua na kutoa utamaduni wao na pia na historia yao. Unakuta mwanafunzi anajua historia alikotoka, labda tulikuwa tunatumia vinubi, na kwa sababu sasa hivi tunaona kuna mambo ya AI, kwa hiyo unakuta mwanafunzi sasa ajui kuhusiana na kinubi, waya kama huu. Kwa hiyo itasaidia mwanafunzi kumjengea kwamba kumbe historia yetu nyumbani tunatumiaga vitu kama hivi, pia inajenga kwenye swala la utamaduni na kuendeleza utamaduni wetu. Kwa hiyo Nile Blues Project si kuhusu kutengeneza tu vyombo au kufundisha muziki pekee, bali ni kuhusu kuwapa vijana nafasi ya kuifahamu, kuithamini na kuendeleza historia ya utamaduni wao. Tunawaalika walimu, wazazi, lakini pia walezi na wadau mbalimbali wa muziki katika kuhakikisha safari hii inafanikiwa. Tunasema kwamba Nile Blues si muziki tu, ni urithi, ni elimu na utamaduni. Tunashukuru sana, karibuni.
Sisi hapa tuko kwa udhamini mkubwa wa Feel Free Grants ambao ni mradi ambao unatekelezwa na Nafasi Art Space kupitia ubalozi wa Uswizi Tanzania na ubalozi wa Norway ambayo ipo Dar es Salaam. Na tumefurahi sana kuweza kuja Arusha kutembelea hizi shule 10. Sisi wenyewe bendi yetu ni bendi ambayo ina miaka 23 tangu 2003, tulisajiliwa BASATA 2009. Na ni bendi ambayo ina tuzo 8 za kitaifa. Tuzo 8 ndio za kitaifa kama bendi bora ya reggae Tanzania. Hadi tuzo za mwisho za Mama Samia za juzi sisi hapa ndio tumechukua. Kwa hiyo tulipopata hii mradi tuliona kuwa ni bora tuje nyumbani Arusha tunapotokea, turudishe hivi vipaji nyumbani kwetu. Maana mwanzoni walitaka tuifanye Dar es Salaam au tuifanye mikoa mingine, tukasema hapana, lazima turudi nyumbani tunapotokea, tuhakikishe kuwa vijana ambao tumewacha nyumbani tunawarithisha hivi vipaji. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kuja hapa St. Patrick ambapo ndio tunaanzia. Tunafurahi Mama Dina alitupokea vizuri, mwalimu Mr. Gwanda ametupokea vizuri, na tunatarajia tutembelee shule zaidi ya 10 hapa jijini Arusha kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana kwenye Nile Blues Project.